Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amekagua athari za mvua za El Nino katika mji wa Hedaru na Saweni wilayani Same na kutoa pole kwa wananchi ambao wameathirika na mvua zilizonyesha usiku na kusababisha maji na tope kujaa kwenye nyumba zao, nyumba za ibada na miundombinu ya barabara. Akizungumza na wananchi wa maeneo hayo Novemba 24 mwaka 2023, Waziri Bashungwa amemwagiza meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro kuhakikisha magogo, takataka na tope vilivyosambaa katika nyumba hizo na barabara kuu ya Tanga kuelekea Kilimanjaro viondolewe haraka ili barabara ipitike kwa wakati.
Mvua za El Nino ambazo zinaendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini. Ninawapa pole sana. Hata mimi usiku huo wakati athari hizi zinaendelea hapa, nilipata simu kutoka kwa mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Tadayo, lakini vile vile mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Babu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Simu zinaingia mkuu wa mkoa na huku mkuu wa wilaya ananipigia, na bahati nzuri nikawaambia panapo majaliwa asubuhi nitaamkia hapa Hedaru. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa salama. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa akisaidiwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa hatua za awali ambazo wamezichukua wakati tunaendelea kuangalia namna ya kunusuru kwanza mawasiliano ya barabara hii yaendelee kuwepo pamoja na athari ambazo zimejitokeza. Kwa jambo la kwanza ambalo nimefika kufanya, ndugu wananchi, ni kuwapa pole ya maafa haya ya mvua ambayo mmeyapata, lakini pia kuungana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wa mkoa na wilaya kushirikiana nanyi kurudisha hali ya maisha ya hapa iendelee kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa niwape pole wale ambao mmeathirika na mvua hii, wafanya biashara, viongozi wa dini, naambiwa makanisa yetu, misikiti, sehemu za biashara, najionea athari ambayo imejitokeza, nimekagua kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa upande wa serikali tuko pamoja nanyi na ndio maana tumekuja. Mimi ndiye waziri wa ujenzi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua nimekuja hapa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uongozi wa wilaya upo hapo ukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo msijisikie wapweke, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja na nyinyi. Kwa jambo la kwanza ambalo tunalifanya hapa ni kurudisha mawasiliano ya barabara, kwa sababu barabara hii ni barabara ya kiuchumi, nyinyi mnaitegemea na Watanzania wanaitegemea. Nipongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro kwa hatua hizi ambazo umeanza nazo, lakini nimekuja kuongezea nguvu. Ninaona liko karavati moja hapa, mfanye tathmini ya haraka ili kama ni kuongeza wakandarasi wengine tuwaongeze na kuingia hata gharama ya kusafisha mji hapa. Magogo yametapakaa kila mahali. Kwa kweli Mwenyezi Mungu mimi namshukuru kwa saizi ya magogo haya na mawe na yote ambayo yalikuwa yanashuka kutoka milimani. Kwa kweli tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunusuru maisha yetu. Lakini pia niwaombe wananchi, mvua za El Nino kwa utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa zinaendelea kunyesha, niwaombe muendelee kuchukua tahadhari. Na nyinyi ambao mnaishi kwenye mabonde, milima ni majirani zenu, mchukue tahadhari zaidi. Lakini kwenye upande wa barabara niondolee wasiwasi, hizi ni hatua za awali, lakini kama tunahitaji kuongeza makandarasi tutawaleta hapa ili kazi ya kurudisha mawasiliano ya barabara iweze kufanyika. Lakini pia wataalamu wetu msiende, mwende mbali zaidi, pateni huko kwenye mikondo ya maji tuangalie Namna ya kumanage maji yanapotoka milimani yawe na constraints kadri yanaposhuka, ili by the time yanafika kwenye barabara hii athari ziwe zimepungua kwa kadri inavyowezekana. Najua tunao mainjinia makini, mtaliangalia hili, maana Hedaru hii itakuwepo. Mabadiliko ya tabia nchi ni hali ambayo lazima tutafute namna ya kuishi nayo, lakini kwa kupunguza athari zake.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.